Ushawahi uza?
Nilikuwa nauza.
Ha?
Nilikuwa nauza.
Ulikuwa nauza? Ushakuja hapa mara ngapi?
Leo ndio mara ya pili.
Mara ya pili. Mara ya kwanza niliongea na wewe?
Eh.
Nilikuuliza hii.
Ah.
Uliuza pombe ukafanya nayo nini?
Nilinunua shamba.
Ulinunua shamba. Leo unaishi.
Unaishi.
Uko na hiyo shamba?
Niko nayo, lakini kuna watu wananifanyia fitina. Nilikuelezea ile wakati. Sasa hata wakati nilitoka hapa nilienda nikafika kwangu nikapata wamechoma fence. Sasa alafu nikaenda tu nyumbani nikakaa. Sasa sijui kama waliona ni vibaya wakaanza ku
Usifurahie watoto wenzako wakiwa wanalewa, wanapiga ndoa zao zinaisha. Bado wako.
Hawako.
Walikuwa watoto wangapi?
Wawili.
Walikufa wote.
Eh.
Uliwasomesha na angalia mwisho wa hiyo safari kama iko sawa, endelea. Ukijua mwisho wake ni mbaya, stop it now. I know the end of my gospel. Hata nikifa kuna malaika watang'ang'ania mwili wangu, sema amen. Because kuna mtu aliacha ulevi, kuna mtu aliacha usherati, kuna mtu aliacha kupiga babake, kuna mtu aliacha uwaji. Nilipohubiri Injili, hiyo imenitosha na ni ushuhuda wa kunipeleka mbinguni. When you call the name PST.GILLACK, Kisii wanamjua kama mtu wa Injili, sio mtu wa usherati. Kuna mtu ataongea hapo, huyo pastor aliniombea, huyo pastor aliniombea, nilienda kwa hiyo kanisa Pastor Gillack anamjua. What I testify about my name, that testimony is what I need. That pastor, God used him, he prayed for me. That testimony at the back of my name will allow me to visit heaven. If you have a bad testimony, don't expect going to heaven. Continue. Kama uko na jina mbaya saa hii, kilichofungwa hapa kimefungwa wapi? Na ikifunguliwa hapa imefunguliwa wapi? So tengeneza hapa kwanza. That's why siwezi nikaishi kama maskini, nitaishi kama tajiri hapa kwanza. And I don't want to be a Christian ambaye ako na umaskini. Uwe Christian ambaye ako na utajiri hapa kwanza. Live your life. Somebody should not limit your life and tell you no, tomorrow you will die. Kwani mbona umeokoka? Mbona unampenda Yesu? Wacha Mungu akupangie kifo chako saa ukizeeka, sio mwanadamu. Ukiwa na biashara, ukiwa na huduma, ukiwa na kazi, mtu asikwambie kwamba nitakufuta kazi. No, mwambie I have a powerful altar. I'm going to my altar to exchange that spiritual power back to the sender. Kabla sijatolewa, unatolewa. Nini imekuleta?
Nimekuja na bibi ya ndugu yangu. Tuko na yeye hapa. Na anakunywanga hiyo pombe. Sasa ndugu yangu akaniambia nimjilete hapa.
Anatumia pombe.
Umuombe.
Na wewe uliacha kuuza?
Eh. Lakini anatoka tu nyumbani akienda hata soko, akisikia mahali anaenda tu anakunywa. Tuko na yeye hapa tena nikabeba kidogo tu, sijui kama
Leta hiyo pombe. Hata Mungu ameniongoza nikuongeleshe. Damu ya Yesu. Wewe ndio unakunywa pombe?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Mwanangu, pombe ni mbaya. Pombe inafanya mtu anakosa heshima mbele ya watu. Umebaki uchi mara ngapi watu wakikucheka? You may not know.
Umebaki uchi mara ngapi mbele ya watu wanakucheka na umelewa na unatembea? Unalala chini na wanakuangalia mara ngapi? Can you? Because you don't know. Ukishakamata hii pombe, hii ni yako. Umekubali kuokoka leo.
Kabisa.
The name of Jesus is more powerful.
Amen.
The blood of Jesus will give you a better name, sio mlevi tena. Daudi alitumia hiyo damu na akaitwa shujaa katika vita.
Amen.
Akaambia Goliathi, in the blood of Jesus I am here before you. But you have weapons. But today utajua my name is greater than my body. May your name be greater than your ears. May your name be greater than your education. Even my name is greater than my education now. I am not learned, but my name up to TikTok, watu wanaiongelea. Wengine wanaongea vibaya, wengine wanaongea vizuri, but Jesus still loves me. My name is greater than my education. The star, haijalishi umesoma mpaka wapi. Sasa hata wewe kama ulijichafua huko wakacheka wakakudharau, leo nakupa damu ya Yesu Kristo, jina lako litabadilishwa hapa.
Amen.
Hivyo ndivyo watu wanaokoka. Inafanyika siku ngapi? Siku moja tu unaacha ulimwengu na unarudi kwa Yesu Kristo. May your name be greater than your family in Jesus' mighty name. Pombe inafanya mtu anakosa kufika destiny yake. Yale uliyopanga yote pombe itamaliza. Heshima yako pombe itamaliza. Repent and come back to Jesus now.
Amen.
Kwa damu ya Yesu Kristo ukombolewe na ufunguliwe na Yesu akusamehe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwanake anakuja kanisani.
Kwa?
Bwanake huyu
Alikuja na yeye wakati wa kwanza wakaogopa kuongea.
wakaogopa kuongea. Na bwana pia anakunywa pombe.
Lakini sasa alitumia mimi akaniambia nikuje tu. Hata kama ungeona ningeinua mkono au nikuambie.
Na sasa yeye si aache pia pombe.
Nani?
Bwanake.
Akunywangi sana.
Ha?
Ni nini driver ya school ya kuendesha nini?
Sasa driver ya kuendesha nini imetokea wapi? Nimesema aache pombe.
Amina.
Ha?
Tumekubali awali.
Hizi vitu achana nazo. Mtu anakuambia ujana nikitumia bangi nitapita mtihani. Imetokea na wapi? Pastor, siwezi nikafanya mtihani bila kutumia bangi. What is that belief? Jina la bangi na jina la Yesu Kristo gani ni muhimu? Si useme nikiamini Yesu Kristo kwa jina lake nitapita mtihani. Kwisha. Ati nikitumia bangi nitapita mtihani. Nisipotumia bangi sio naandika nini? Shetani ni mjanja. Hawa akaambiwa huyu anajua mkitumia hii mtakuwa mwerevu na macho yenu yatafunguliwa. Instead kufunguliwa, macho yao yaliziba. Na Edeni shamba ambalo walipewa wakafukuzwa. Nani alienda sana? Aliyekula tunda. Hiyo kitu na drag in ni kwamba yule ni driver, asipotumia pombe haendeshi vizuri.
Siwezi jua.
Mama anakombolewa na mzee anakombolewa na hiyo boma inabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Mama, leo pombe imeisha.
Asante.
Umezaa watoto wangapi?
Watatu.
Niwaombe walewe.
Hapana.
Why?
Ameolewa, ako na watoto wawili. Msichana mkubwa amelifanya form 4. Alimaliza juzi. Halafu mdogo ndiye ako form 3.
Hiyo yote hata kama yuko university ama kama wako wapi America. Na hii roho ya mama hii, useless people there.
Kabisa.
Mama, hata ukiwasomesha kwa hiyo level unafurahia saa hii mwingine form 3, form 4, useless people like you. Mtoto anavuna roho ya mama, roho ya mzazi, roho ya baba. Kama we ni mlevi up to now, watakuwa walevi kukuliko. And I've been saying, roho inayokaa ndani yako inaweza ingia ndani ya mtoto wako na mtoto akafanya kukuliko. I pray for you here. Nikijenga ile nyumba ndogo, nenda ujenge gorofa. Sio makosa. I am the father who is giving you the spirit. Kwa hii kanisa niko na gari ndogo, lakini watoto wangu ambao niliwaombea hivi wako na magari mazito, na mimi ninaziombea mimi. Hakuna makosa, mimi ndio baba napeana roho. Siku ya anniversary wakanambia, baba, tulikupata hatukuwa na chochote, leo tuko na magari, tunaenda kuleta hiyo basi town na sisi na magari zetu. Mwingine pia kuna malori mbili alizipata tukiwa na yeye hapa hapa, akasema hata lori zangu mbili zitatembea nyuma hiyo basi yetu. Amen. Wanajivunia huyu pastor, tangu tumuone hapa, nimepata hii, nimepata hii, nimepata hii, ile gari nimepata hapa. Si niwabariki hata nyinyi pia mbete magari zenu. Leta gari Disemba. Unaweza kuwa na babako, babako amekupa roho ya utajiri. Babako hakujenga nyumba permanent. Wewe ukipata nafasi na hiyo roho, jenga nyumba kuliko babako. Si lazima uishi kwa nyumba ya nyasi because babako aliishi kwa nyumba ya nyasi. No. Si lazima uwe na gari moja because babako alikuwa na gari moja. Leta magari. When you receive the spirit of your father, you can double that spirit in you. Ama nikusomee Biblia. Leta ile board. Mara mingi nimesema hii. Imeisha. Hiyo ndio sijui kama itafanya. Amen. Amen. Daudi akazaa watoto. Daudi ako na maroho, sio roho moja. Daudi alikuwa na roho ya uzinifu na roho ya uaji. Na Daudi akazaa watoto, akazaa Amnoni na akazaa Absalom. Na kulikuwa na binti wa Daudi wa kando anaitwa Tamar. Daudi amezini na mke wa Uria. Amnoni amezini na Tamar. Amen. Roho ya uzinifu Inaingia kwa Daudi. Daudi anapozini na mke wa Uria, anapanda hiyo roho iwe hai na anapanda hiyo madhabahu. Na yeye amezini na mke wa Uria, mke ambayo Uria si relative wake na huyo mwanamke si relative wa Daudi, na anazini yeye. Lakini mtoto wake Amnoni akajifanya ni mgonjwa kwa kitanda. Daudi akauliza, Amnoni yako wapi? Na akatuma na ujumbe, baba, mimi ni mgonjwa, siwezi nikainua kwa kitanda. The only thing that can save me, send my real sister. My own sister, my real sister, called Tamar. Akija akinipikia chakula nikashiba, nitapona, nitakuja kwa nyumba. Daudi akasema kama ni hiyo itafanya upone mwanangu, wacha nimtume. Akaita Tamar, nenda umpikie Daudi, nenda umpikie Amnoni, atapona. Akishapona muje nyumbani. Tamari akaenda akapika, dadake kabisa akapika, akamwita Amnon, amuka ukule ushibe alafu upone. Na akamuka, kabla hajakula akamshika taa. Mimi sio mgonjwa, nilikuwa nakutamani. Akaambia wewe ni ndugu yangu, utafanyaje kitu kama hii? Akasema hapana, I love you. Na hiyo statement I love you, I love you kaendelea mpaka akamshika kwa lazima, akamlaza kwa kitanda na wakazini dadake. Daudi amezini na mtu ambayo sio relative, lakini mtoto wake anapopata hiyo roho anazini na dadake kwa nyumba. Daudi baada ya kukaa na huyu mwanamke akapanga kifo cha Uria. Daudi akaandika barua akasema, Joab, send Uria back home because nishazini na mke wake na mke wake ni mjamzito. Kabla haijajulikana mtume arudi tena. Aliporudi akapata Daudi kwa ofisi, akamwambia Daudi, what do you say? Daudi akasema, sasa nisikilize, nimekupa off, nenda ulale kwa nyumba yako. Lengo lake ni kwamba ujauzito inapokuwa watu waseme ya kwamba ni Uria alirudi kwa nyumba akatoka kwa jeshi. Lakini Uria alipoambiwa aende kulala kwa nyumba yake, maandiko sema amelala nje uani kwa mlango ya Daudi. Wafanyekazi wakajua, wakaambia Daudi, Uria ulimwambia aende alale kwa nyumba, hakulala kwa nyumba. Uria amelala pale nje. Akakasirika na akasema, hii kitu itajulikana. Akaitwa Uria mara moja, Uria, umelala wapi? Hapo nje. Why? Akasema sheria uliotupa inasema kuna mtu analala kwa nyumba wakati watu wako vitani. Akafunga Daudi ka. Daudi akasema ni kweli, hiyo ni sheria yangu na ni sheria ya jeshi, so I have failed. Akapiga hesabu ya plan B. Akasema sawa, now come, come, come to my office. Alipokuja akaandika barua. Barua hii pelekea Joab. Joab ni kiongozi wa jeshi kule jangwani. Uria akabeba barua anapeleka. Joab aliposoma barua akaangalia Uria na machozi yakatoka kwake. Akasema, ndugu, umebeba kisu ya kukuua. Mpe Yesu makofi. Daudi ameandika kwa barua kwamba Joab, make sure umepanga Uria in front line na asitolewe, hata akipigwa risasi akufe hapo asirudi. Joab anaposoma barua anamhurumia Uria, ndugu umeenda. Because hii barua inalazimisha ni kupanga front line, uwawe nisirudi na wewe kwa camp. Na Uria akafa hivyo hivyo. Wakarudi wakamwacha huko akiwa shakufa. But that spirit ikafuata huyu kijana anaitwa Absalom. Absalom aliposikia kitendo cha ndugu yake Amnoni amezini na Tamar, Absalom akajifanya ako na sherehe pia. Akaambia baba Daudi, niko na sherehe na kuita, njoo, njoo unitembelee. Daudi akamwambia, my son, niko na wageni wengi, siwezi nikakuja kwako, please allow me to stay away from your celebration. Amen.
Akamwambia hata kama hutakuja, naomba unitumanie ndugu yangu Absalom. Roho ya uaji iko na mimba, inatafuta mtu. Akaambia sawa, Absalom atakuja, lakini mimi sitakuja. Absalom alipoenda Amnoni alipoenda kwa sherehe ya Absalom, akapata Absalom ashapanga jinsi ambavyo atauawa. Alipoingia pap na akauawa hapo hapo, na ikawa hivyo. So roho ya usherati ikafuata Amnoni, akashika Tamar. Roho ya Daudi ya uaji ikafuata Absalom, na Absalom akaua nani? Amnoni, na ikawa complete. Ukiona ninahubiri hapa, ni roho ya mamangu ambaye bado ni mchungaji mpaka leo. Ukiona ninapenda Mungu kiwango hichi, ni roho ya mamangu mzazi alipenda Mungu up to date. Unapopanda roho fulani ndani yako, hiyo roho itafuata watoto unaozaa, sio wewe. Wewe ushaipanda, inangojea watoto unaozaa. Iwe ni ulevi, iwe ni usherati, iwe ni kuiba, inangojea watoto ambao wanakuja nyuma. Maandiko yanasema wakati Daudi ameweka usherati na madhabahu ya usherati, Bathsheba mke wa Uria akazaa naye Solomon. Solomoni ni mtoto wa mpango wa kando anaitwa Bathsheba. Amen. Roho ambayo Daudi anaweka ndani ya Solomoni ni usherati. Solomoni anapooa, anaoa wanawake 700 plus the concubine. Inamaanisha Solomoni hakuwa na wanawake 700 peke yake, alikuwa na wafanyakazi pia ambaye alifanya kama wanawake wake. Daudi hakuwa, sijaona mahali imeandikwa Daudi alikuwa na wanawake 700, lakini Daudi amevunja record, na hii record anavunja, anatoa roho kwa baba. Amen. Si leo nikubariki uende uvunje record kuniliko, ubarikiwe kuniliko, uinuliwe kuniliko, uishi miaka kuniliko. Kinachokaa ndani ya mzazi kinafuata watoto automatically. Amen. Pastor Ezekiel amejenga Mavueni, Bishop Muiru amejenga wapi? Maximum Nairobi, si ndio? You cannot compare Nairobi na Maximum na Mavueni, si ndio? Because Mavueni ni kubwa kuliko Maximum Nairobi. Lakini babake ni huyo. So nikikwambia nenda ununue gari kuniliko, usikasirike, nenda ulete gari kuliko yangu. Anayepeana roho ni baba mzazi. That is why wengine wanasema pastor, nilikunywa pombe lakini sasa mimi ni mzee nimeacha. Nilionja tu kidogo lakini mtoto wangu naye ai amenitoka. Wewe ulionja lakini ulipeana roho. Sasa amekuzidi. Once umepeana roho, roho haina limit. Bora yule mtu ameipokea vizuri. Amen. Inaweza ikafanyika kwake kukuliko. That is why nikiombea huyu, nisipoenda speed, anaweza kuwa na kanisa mpaka akanipita na kanisa. Nisimkasirikie, nilimpa roho. Narudia, ninaweza ombea huyu nikifikiria kwamba sijui ambacho na kile ambacho nampatia, Kumbe nampa roho. I must understand what am I giving to the person. Amen. I must understand what I'm giving you. Nikiwa nakuombea, my daughter, hii pombe ishe, Mungu akutumie, roho yangu ikae ndani yako. Vile anavyopokea hiyo roho, nisipochunga anaweza kutumika mpaka kanipita. And sistahili kukasirika because hiyo roho ambayo anatumia ni yangu, nilimpa. Iwe secretly, iwe publicly, the Lord is watching. Iwe secretly ulimwombea, iwe publicly watu walijua unamwombea, kile ambacho unampa ni roho. Mimi kama baba akijenga kanisa Tanzania, simkasiriki, nilimpa hiyo roho. Sema amen. Ukipeana mtoto wako roho ya utajiri na akaanza kuinuka kibiashara, kuinua kibiashara, usimpige vita. Hakujua utajiri, utajiri ulimpa kama baba. Anapojenga makiosk, ma wholesale na ma hardware, furahia kama baba. Uko na mahali unaweza enda kuchukua mabati 100 na upingwi na unachukua, because that spirit belongs to you. Na yeye kama mtoto hawezi akakataa kukupatia mabati 100 because hii roho ambayo anatumia ni yako. Unamorder, I need 100 iron sheet, na anasema baba chukua, roho yako bado iko hai, nitaongeza zingine. Amen. Mtoto akijua kwamba haya magari ni roho ya babangu aliyekufa kitambo, nilitafuta nikaipata. Usiwe mchoyo, mpe. Hata kama babako yuko hai, amekuomba gari moja na alikupa roho ya utajiri ukaleta magari, mwambie baba, chukua any vehicle that you need. Hata ukigongesha pale ikaharibika, ile roho yako bado utatamuka, bado nitasonga, magari nitaleta. Now mama, wewe unapanda roho ya ulevi kwa watoto wako, na saa hii unasema hautaki walewe. Ukisikia ninawaombea waendelee kulewa, unakasirika, si ndio? Kama hutaki hiyo roho ndani yao, wacha saa hii.
Amen.
Kama utamani walewe vibaya vile unalewa, mwambie Mungu, nitolee hii roho ya ulevi ili watoto wangu wawe salama. Wakati Mungu anafanya agano na Abrahamu, Abrahamu alikubali kufanya agano na Mungu. Na Mungu akamwambia, I will richly bless you. I will bless you with many children and many descendants. Anybody who curse you, I will curse. Anybody who bless you, I will bless. That word, that word, that word. Iwe ni kwa giza, kwa ndoto, iwe ni mchana, iwe ni kwa runinga, that word is very strong. Amen. Sasa Isaka anapozaliwa, anazaliwa na yale yale maneno Mungu alimtamkia babake. Yakobo anapozaliwa, yale maneno babu yake alipewa na Mungu yanaingia ndani yake. Yusufu pia anapozaliwa, anaona nyota, jua na mwezi. Inamaanisha ndugu zake, mama na baba watamuinamia. Roho ya Abraham inatembea. Nasaidia mtu? Mpe Yesu makofi. Pombe ishe, boma lako libarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Utakaswe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.